Mwana African TV na niko hapa, niko na shabiki mwenye nchi, shabiki wa Simba Sports Club, shabiki aliyenyanyua kikombe juu cha ngao ya jamii. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Richard
Unaitwa Richard aka
AK Simba Sports Club
Ya, anaitwa Richard aka Simba Sports Club au mwenye nchi, si ndio?
kama kawaida.
Mtauna mashabiki wa Yanga, si ndio?
Nadhani naweza kawa kama wawili hivi.
Kwa wote naona mimi ni wekundu wa Msimbazi.
Ni mnyama.
Okay, fine. Richard, nimefurahi kuwa na wewe hapa leo. Mchezo wa mwisho wa NBC Premier League, Simba Sports Club na Dodoma Jiji walishinda Simba Sports Club. Tukirudi nyuma tukianzia ngao ya jamii, Simba Sports Club ameshinda kwa mikwaju ya penalty. Unaionaje hiyo?
Kwenye mpira kawaida kuna mpira kutafuta pointi 3 na kuna mpira kutafuta matokeo. Sisi tulienda kucheza na Singida kwa ajili ya kutafuta matokeo. Tukaenda kucheza na Yanga pia ni matokeo. Utacheza vizuri lakini kinachoangaliwa ni matokeo ambayo utaenda kubeba kile unachoenda kugombea. Tumeenda kufuata ngao ya jamii Tanga, tumeichukua, tumeweka kwenye himaya. Umeona tumeanza kwenye ligi na Mtibwa tukampiga 4-2. Dodoma Jiji akala 2. Maana yake hatujafungwa. Unaangalia utofauti wa Tanga na tulivyoenda na Mtibwa ni tofauti. Tumecheza kwa mbinu tofauti. Mwalimu anahitaji kwamba ninachokihitaji ni nini? Nahitaji ngao ya jamii, hahitaji kucheza sana mpira, inahitaji kuchukua kile ninachopambania. Tumechukua ngao ya jamii. Wanaongea kwamba wamecheza sana, lakini hakuna kumbukumbu ya kucheza mpira vizuri. Kuna kumbukumbu ya makombe.
Okay, unaonaje mwanzo alioanza Simba Sports Club kuelekea mchezo wa dhidi ya Power Dynamos?
Kawaida Simba ni giant mkubwa, ndio maana tunaachwa tunaangalia kuku anacheza kwanza huku, alafu tunaangaliwa sisi ambao ni magiant. Ukizungumzia Simba unamzungumzia Al Ahly, unamzungumzia Zamalek, unamzungumzia Mamelodi Sundowns. Ndio ambao wanasubiri hawa kwanza wacheze, waangaliwe atakayefaa kuja kwenye hatua ya pili. Ndio maana tukapangiwa na Power Dynamo. Power Dynamo sio timu ndogo, ni timu kubwa. Mastaa wakubwa kina Chama wote wametokea pale. Lali Bwali wametokea pale. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo ndio inasifika kwa kucheza mpira Zambia mzuri kama inavyosifika Tanzania Simba Sports Club. Yanga msimu uliopita alipangiwa na Zalani, wakafunga goli 7 na goli 5 nadhani hivi. Kilichofuatia ni nini? Ndio hiki kinachokuja sasa.
Ukiangalia usajili wa Simba Sports Club, kuna wachezaji wengi wamekuja wazuri, viungo wengi wazuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji bado hawajapata kabisa nafasi ya kucheza.
Kawaida kwenye timu wanaanza wachezaji 11 na wanaokaa 7 wako 7. Tulikaa chini tukazungumza kwamba Moses Phiri hachezi, lakini alicheza juzi. Kwa hiyo timu bado ni kubwa, timu bado wengi wageni ni wengi. Ukizungumzia timu ya Simba sasa hivi kwa pale mbele unaweza kupata wachezaji wote ni wazuri. Kwa hiyo mwalimu anaangalia na fitness ya mchezaji kutokana na mechi anaenda kupambania.
Hauoni hiyo inaenda kushusha kiwango cha mchezaji toka amefika, anakaa sana benchi, haperform, haonyeshi uwezo wake, afu kesho umwambie hawezi?
Hapana. Kennedy Juma anaweza kukaa mechi 15 nje, ukimpa nafasi anakuonyesha alichonacho.
Unaonaje kuingia kuanza kwa John Raphael Bocco na Baleke kukaa sub?
Hayo ni maamuzi ya mwalimu kutokana anakuja na kila mechi anakuja na mbinu yake. Sasa unaweza ukazungumzia kuhusu Baleke kwamba anaweza akawa hafai. Anaweza akawa hafai kwa mechi fulani kwa sababu kila mechi na mbinu zake. Kwa hiyo unavyomuona mwalimu anamchezesha Baleke inatokana na mechi gani anacheza. John Bocco ni mzuri kwa ajili ya juu na ni mzuri kwa ajili timu ikiwa imezidiwa. Lakini John Baleke ni mzuri sana kwa sababu Baleke anaweza kufosi kwenda kushoto, kulia, katikati. Lakini John Bocco sasa hivi kwenye umri ni mtu ambaye kutegemewa awekewe aweze kufunga. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti.
Unamwamini Robertinho kwenye michezo iliyobakia na kutupa mataji ambayo yamebaki?
Robertinho tuna imani naye kubwa sana kwa sababu Robertinho hata msimu uliopita kuanzia aingie kwenye ligi hajafungwa hata mechi moja. Hata hawa vigeugeu huko chini wanamuelewa.